Watazamaji wa Sema Africa Media, mimi mtangazaji wako Huzaima Salum, na leo tutakuwa na mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa cha utamaduni wa Mzanzibari, na leo tutazungumzia umuhimu wa kitanda cha kamba. Twende moja kwa moja tukafahamu umuhimu wa vitanda vya kamba, na leo nipo na mwenyeji ambaye atatueleza mengi kuhusiana na vitanda vya kamba. Habari yako na unaendeleaje na hali yako?
Ni nzuri, salama sana.
Samahani, kwa faida ya watazamaji wanataka kufahamu unaitwa nani?
Jina langu naitwa Saidi Hakim Suleiman.
Kwa faida ya watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Sema Africa Media, wanataka kufahamu, je, una faida gani kulalia vitanda vya kamba kimwili?
Vitanda vya kamba vina faida nyingi, na hasa kwa sisi Wazanzibari. Faida ya kwanza, yani mwanamke anapopata mimba, kwa sisi Wazanzibari tuna asili ya kuchukua vitanda vya kamba ili pale anapojifungua apate kuweka moto chini ya kitanda cha kamba ili apate kuweka mwili wake sawa. Faida ya pili, kwa sisi Wazanzibari tunapokufa lazima kipatikane cha kamba ili upate kukafiniwa, ukoshwe, alafu baadaye tukakuzike. Na faida ya tatu, kitanda cha kamba kina faida, kina umuhimu sana kulalia, kwa sababu kwanza hakiumizi, iko vizuri katika kulalia. Na ukitaka kuangalia hilo, lala katika kitanda cha kanga wiki moja, cha kamba wiki moja, alafu lala katika kitanda chako cha kawaida, utaangalia wapi unapata mwili wako unakuwa uko very strong. Unafahamu? Ndio faida za kitanda cha kamba.
Je, unaweza kunieleza changamoto ambazo munazipitia kama nyinyi watengenezaji wa vitanda vya kamba?
Na changamoto ni nyingi. Sometimes unakuwa hata maji yenyewe hatuyapati, inakuwa shida, inakuwa very expensive, inakuwa hali. Kwa hiyo inakuwa mtu mteja ukimwambia bwana kitanda fulani ilikuwa tunauza bei hii na kwa sasa bei hii, kidogo inakuwa mtihani.
Na vipi kuhusiana na soko la vitanda vya kamba? Naona kama tunavyojua sasa hivi watu wengi wanalalia vitanda vile ambavyo ni tuseme ni kwa sasa hivi.
Kwa kweli limeshuka kidogo, sababu zamani ilipokuwa mahoteli ndio kwanza yanaanza kuundwa, tulikuwa tunafanya biashara sana. Lakini kwa sasa hivi viwanda vya vitanda vya kamba vimekuwa vingi, kwa sisi hapa mjini imekuwa changamoto, kwa sababu shamba vipo. Kwa hiyo haiwezekani mzungu atoke shamba aje anunue kitanda mjini. Kwa hiyo tunawapata hawa watu hapa hapa mjini tu, na wale wa shamba mmoja mmoja wanatufahamu, wale ambao watu wetu.
Labda unaweza kutuelezea asili ya kitanda cha kamba?
Iko zamani sana. Zamani kutoka yani tangu enzi za babu zetu tunasikia kwa sababu hatujawakuta. Wanasema wao walikuwa wakitaka kuoa lazima upewe kitanda cha kamba. Nafikiri hata mimi mwenyewe nishalalia na wazazi wangu vile vile walilalia. Kwa sababu kwa hiyo kina asili kubwa tangia zamani.
Kwa faida ya watazamaji ambao wanatuangalia sasa hivi kupitia Sema Africa, unahitaji kuambia nini sasa hivi?
Watumie vitanda vya kamba kwa sababu viko very important kwa mambo mengi. Na ndani viwemo, kwa sababu sometimes unafiliwa unakwenda kuwazima kitanda kwa jirani. Kwa hiyo ukiwa kitanda chako mwenyewe unakuwa unajiwekea akiba, aidha umeumwa au umepata mgonjwa au mtu kafa, unakuwa upate tabu, una jirani unacho, inakuwa mtihani kidogo. Sometimes unampigia simu saa 9 usiku, bwana nataka kitanda, inakuwa mtihani. Utoke nyumbani uje muuzie mtu kitanda saa 9 usiku, inakuwa mtihani. Unamwambia chukua, wengine wanarejesha hela, wengine inakuwa moja kwa moja tena. Kwa hiyo vitanda vya kamba ni muhimu sana kwa sisi Wazanzibari kuweka ndani na kutumia.
Asante sana kwa machache ambayo umetueleza, na naamini wamejifunza mengi kupitia maswali machache ambayo nimekuuliza.
Nashukuru, tuko pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media, hatuna la ziada na kujifunza mengi kupitia kipindi cha utamaduni wa Mzanzibari katika umuhimu wa vitanda vya kamba. Sina la ziada, nikwambia asante na kwaheri.